Ni wiki nyingine kwako wewe mpambanaji ambaye unaendelea kuipambania nembo ya Tanzania. Tumeshamalizana mikiki mikiki ya dabi ya Kariakoo. Tunaanza kutazama mambo mengine ikiwemo mwendelezo sasa wa michezo yenyewe Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi na kwenda kuzungumza na Justin Kessy. Huyu ni mchambuzi kutoka hapa mjini FM. Nataka tupige naye story mbili tatu. Dabi alionaje, lakini pia ubingwa, mbio za ubingwa nazionaje, zimekaaje mpaka hivi sasa, atupatie mtazamo wake kwa ujumla. Bwana kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa mambo.
Safi kabisa, nimefurahi kukutana na wewe.
Hata mimi pia nimekuwa naifuatilia pia Kishamba. Ni moja kati ya watu pia ambao nawakubali sana kwenye tasnia hii ya habari hususan michezo. Ni mdada ambaye ana focus sana, amejiweka vizuri kwa kitu ambacho amekiandaa. Naamini hata watu ambao amewaweka kwenye eneo hilo ni watu ambao ni sahihi katika hiyo tasnia. Yes.
Asante sana bwana. Dabi uliiona, tumeshamalizana mikiki mikiki, lakini nataka tupige story mbili tatu, tathmini namna ambavyo wiki kabla ya dabi na mpaka siku yenyewe ya mchezo wenyewe na mpaka tunakuja kushuhudia matokeo, uliionaje na ipi tathmini yako?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, wakati maandalizi ya dabi yanafanyika tayari tulikuwa tunaelekea kwenye michezo ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na nadhani kwa nini haikuguswa kabla ya michezo ile ya klabu bingwa barani Afrika haijachezwa ni kwa sababu ya opponents ambao Simba na Yanga walikuwa wameenda kukutana nao, ambao ni favorite kwenye kukutana kwenye fainali ya CAF Champions League, kwa maana ya Al Ahly mabingwa mara zote na mabingwa watetezi na Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu mpya kabisa barani Afrika ambazo zimeboresheka hivi karibuni na zinatishia soka letu la ukanda huu wa Afrika. Na nadhani baada ya hapo ndio tarehe Aprili 20 ikatajwa, watu wakaanza maandalizi, wengine wakaelekea Zanzibar kwenda kujifunza uvumilivu na wengine wakasaliza pale Avic Town Dar es Salaam. Kila laheri kwa matayarisho yao ambayo yalifanikiwa kwa kiwango vyao. Kwa nini nasema hivi walifanikiwa? Yanga ni timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo ule, lakini kwa kutumia lugha za kimichezo na za akili tuliona hata jinsi ambavyo kocha wao, afisa habari wa klabu hiyo kwa maana Ali Kamwe, walitoka kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba hawajipi nafasi ya 100% kwenda kupata ushindi na kuiheshimu dabi kwamba ni moja kati ya michezo ambayo hutakii sana kujipa 100% kupata matokeo. Lakini tulimsikia Gamondi akisema si mchezo wa kulipa visasi, ni mchezo wa dabi ambao unahitajika kila mtu acheze ili aweze kupata tija au kile ambacho anakihitaji. So tuliuona mchezo, mafanikio kwa Simba yalipatikanika kwa sababu last game ambao walicheza walikula kichapo cha chuma 5-1. Ni kichapo ambacho huwezi kusema kichapo cha kawaida kwa dabi, hata sio dabi tu, hata ucheze mchezo wowote ule wa mpira wa miguu, magoli yakishavuka matatu ni fedhea. Na ni hiyo unaita ni kichapo ambacho si cha kawaida kwenye mpira wa miguu, kwa sababu si tunaamini kwenye ligi yoyote ushindi ni goli moja, kwa sababu unakupa alama tatu. Ukiweka mawili maana yake unajidhatiti kuziimarisha zile alama tatu, lakini ukiona inaenda 4 5 huko kote ni kudhalilishana tu. So Simba walifanikiwa kuizuia madhalilisho mengine, Yanga walifaulu kuzitafuta alama tatu ili waendelee kujikita kileleni na kuimarisha uongozi wao katika ligi ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League. Hayo ndo mafanikio ambayo timu zote mbili waliyapata. Yes.
Kabla ya mechi tulishuhudia upande wa Simba ni kama walikwisha kukata tamaa. Pengine ile hali ya kukata tamaa na kutokuizungumzia zaidi mechi ndio ilipelekea kenda kuathiri hadi saikolojia ya wachezaji na kupelekea tu kuona wakapoteza.
Nikiachana na msimu uliopita 22-23, nikiuanza msimu huu 23-24, na pia nikajiamua tena kujipa homework ndogo tu kwamba kuanzia Januari mpaka hapa tulipofika April, ni wazi kabisa mafanikio ambayo Simba waliyapata kwa kuanzia Januari mpaka sasa ni kusherehekea siku ambayo Yanga alipangiwa Mamelodi Sundowns. Ndio mafanikio makubwa.
Kwa ngao.
Sasa ndio maana nikasema nikisema naanzia Januari mpaka leo.
Mwaka huu ndio.
Kwa mwaka huu tu 2024 mafanikio makubwa kabisa ambayo Simba waliyapata ni Yanga siku ambayo alipangiwa Mamelodi Sundowns. Nadhani ndio siku ambayo mashabiki wa Simba walikuwa na furaha zaidi. Ukiondoa hapo ukinikumbusha sikumbuki. Lakini ukirejea nyuma kidogo walifanya kikao cha mkutano wao mkuu wa club, wakataja mafanikio yao. Sasa hebu angalia wao wenyewe walitoka na wakaweka kabisa kwenye bango huku screen ile inatembea, Walifanikiwa kufungua grupu la WhatsApp, walituwekea pale. Wamefanikiwa kubeba ngao, walituwekea pale. Sasa hayo kama wao waliatem kama mafanikio, hebu wewe niambie kitu gani ambacho wamekipata 2024 tangu tumeingia ambacho kimewafurahisha? Hakuna. Sana sana ukifurahia Azam kumfunga Yanga unaendelea kujikandamiza wewe, kwa sababu Azam wanasogeza alama juu zaidi yako wewe. Azam mwaka huu ametoa alama 3 kwa Yanga, si ndio? Ushindi wa 3-2 mchezo wa awali, lakini mchezo wa pili wakatoka 2-1, ndivyo? Kwa maana ukihesabu ni 4-4 wametai. Kwa hapa hata ukiangalia aggregate maana wamefanana, si ndivyo? Na siku hizi ukiangalia kwa wenzetu Ulaya goli la ugenini ndio wameshalifutaga kabisa, bado liko kwetu tu hapa Afrika na Tanzania. Lakini ukija kwa upande wao Simba dhidi ya Azam wametoka sare ya 1-1. Mchezo ambao Prince Mpumelelo Dube alifunga, lakini Clatous Chota Chama kwa umahiri wake kabisa alipiga free kick ikaenda direct na kupata goli likazaa alama 3. Mchezo alama 1 dhidi yao. Mchezo ambao Azam waliutawala kwa muda mrefu sana. Alikuonyesha muda wowote anaweza kupata goli la pili na la tatu. Dube alikosa magoli mawili ya wazi face to face na Ayuba la Crane, si ndio? Sasa hii ni wazi kabisa kwamba mpaka hapo unaona ni kitu gani ambacho Simba alifanikiwa mwaka huu. Ni siku ambayo Yanga kwenye draw alipangiwa Mamelodi Sundowns. Hiyo ndo furaha ambayo walionayo mpaka sasa.
Tukisema msimu umemalizika tutakuwa tunakosea.
Wa ligi ni naiweka kwa upande huu hapa. Yanga ameifanya kazi kubwa sana katika kutamatisha au mlengwa wake yeye wa wanasema kutetea ubingwa wake kwenda kuwa watatu mfululizo. Na kihistoria nikikumbuka kwa haraka, Yanga anaenda kujiwekea rekodi yake bado kidogo tu, ngoja niangalie hapa, nilikuwa naiandika usiku wa leo na mtakutana nayo kwenye kurasa za Mjini FM 92.5 Dar es Salaam, Pwani pamoja na Zanzibar, nilikuwa nimeandika hapa. Bado kidogo Yanga anaenda kuiweka rekodi ya kuchukua mara tatu yani kwa mara nne. Yani kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo mara nne. Kwa hiyo ameshachukua mara tatu hivyo. Anaenda kuichukua hii inaenda kuwa ya nne. Kwa anaenda kujivunjia rekodi yake yeye mwenyewe. Amebakiza kazi ndogo sana. Amemaliza kwa kuanzia Simba kwenda chini. Yaani yule watatu kwenye ligi kwenda chini, wanne, watano na mpaka mtu wa 18 kwenye ligi yetu, si ndivyo? Tuna timu 18 eh? Yes. Lakini huyu wa pili Azam atategemeana na michezo yake iliyosalia na Yanga ataimalizaje ligi. Sasa ukifuatilia Yanga amesaliza mchezo na nani mkubwa? Hakuna. Hao waliobakia wote anaweza kuwafanya chochote. Ihefu kashamalizana naye ambaye huwa anamsumbua. Kamwadabisha hapa na tumeona wazi kabisa timu imenunuliwa sasa hivi iko mkononi kwa watu, sio tena ile ya kule. Umeelewa vizuri eh? So mi kwangu naipa nafasi ya 80% Dar es Salaam Yanga Afrika kuchukua ubingwa wao watatu mfululizo. Yes.
Ukitazama kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba mara baada ya mchezo, ile kauli ya kusema kwamba kwa sasa hivi kinachohitajika ni uvumilivu tu, hakuna kitu kingine, inakupa taswira gani na kile ambacho kipo ndani ya Simba kwa hivi sasa?
Amekaa zaidi ya misimu ameni siku tatu. Si rahisi kwa Ahmed Ally, tunamfahamu ni mtu ambaye ana moyo mgumu sana kuisemelezea klabu ambayo ana mamlaka ya kuisemelezea, kwa sababu kwenye title yake ni afisa, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni Jumamosi, siku mbili zilizopita, akiposti kikosi, yes, kikosi ambacho kitaenda kushiriki kucheza mchezo wa Yanga. Baada ya hapo ameibuka leo, ni masaa 4 yaliyopita. Sasa hivi tunaongea ni saa 5 na ameandika dhahabu upitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani iwe na ubora. Licha ya kuteseka kwake inapopita kwenye moto huo mkali, lakini mwishowe hubaki safi, bora, thamani yake huongezeka maradufu. Akimaanisha kwamba kipindi hiki kigumu ambacho klabu ya Simba wanapitia, na hapa wanaoumia zaidi ni wale mashabiki, wadau wa Simba na wanachama. Mimi kwangu kwenye viongozi naonaga kama ni watendaji tu, wanakaa kama professional zao. Kwa nini nasema hivi? Leo hii nithibitishie mimi huyu huyu meneja wa habari Ahmed Ally kwamba ni mtu wa Simba. Inanilia ugumu kwa sababu hakuna mtu alikuwa na nguvu ya kuitetea na kuisemelezea mazuri Simba kama Haji Sunday Manara. Leo tunavyozungumza hapa yuko upande wa pili. Sawa? Lakini kulipita CEO pale Senzo, Leo hii tunavyoongelea alienda kuchora mchoro huku Yanga Afrika. So kwangu inanipatisha tabu. Hawa wachambuzi hawa siku zote mara utasikia ni huyu, mara utasikia yuko huku. So ndio maana unaonaga ukisemelezea Simba vizuri utaitwa Simba, ukisemelezea Yanga vizuri utaitwa Yanga. So kwa sasa hivi mimi nachoangalia ni kuongelea ukweli tu, siangalii tena habari ya Simba na Yanga, naongelea mpira wa miguu. Yanga kwa sasa wako vizuri, na ubaya zaidi kinachoniogopesha, wakati anatoka kocha Nabi ilianza kuogopa, nikasema nampa homework Gamondi, anaenda kwa 100% kuwa na nguvu ya kusema anatetea ubingwa wake aliyoukuta kwa Nabi, right? Anaenda kututhibitishia kwa sababu Nabi alishindwa kumpiga nje ndani Simba. Nabi amemuosha chuma 7 Simba. Umenelewa? Bado yupo kwenye michuano ya FA Cup. Huyu Gamondi ambapo Nabi alishindwa kuingia kwenye group stage ambayo Yanga mara ya mwisho ilikuwa 1998 bingwa ASEC Mimosas. Hii Yanga imeingia hatua ya makundi, mbaya zaidi ikaenda kujiwekea tena vizuri nafasi nzuri, ikafika hatua ya robo finali. Na hiyo Yanga ilishindwa kufungwa na timu ambayo ndio hatari zaidi Afrika kwa sasa, Mamelodi Sundowns, kwa dakika 180. Still Yanga mpaka leo anaamini yeye ndo alistahili kushinda mchezo wa pili ambao Aziz Ki goli lake lilifanyaje? Lilikataliwa. Na kama kweli hapa tunavyoongea lijakataliwa, mbona coach yule refa ana struggle Dahane ameondolewa kwenye orodha ya makocha watakaochezesha michezo ya yes, marefa ambao watachezesha michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. So ni wazi kwamba Yanga walikuwa na hoja katika kutetea goli lao. Kwa hiyo mimi naona kabisa Gamondi amekuja kuongeza kitu zaidi Yanga. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga, alikuwa anafanya vizuri zaidi Mayele, Fiston Kalala. We good. Kidogo kina Aziz Ki, kidogo Faisal kabla hajaondoka katika eneo la ushambuliaji. Ndio watu walikuwa wana numbers na Jesus Ducapel Moloko. Sawa eh? Lakini leo hii unazungumzia Mudathir Yahya ame step up. Max Nzengeli, Pacome ambaye ana majeraha, Yao kuwa top scorer. Lini mara ya mwisho kuona mtu anatoka kama beki wa Yanga kwenda kuwa kufanya vizuri kama assista, anaenda kutoa assist? Ni ngumu. Leo Yao Kouassi ana step up, lakini Kibabage ana assist 4, lakini Lomalisa ana assist 3, lakini kama haitoshi mtu kama Mzize ana assist 4 ambazo amezipiga double kwenye mchezo mkubwa wa Simba na mchezo mwingine wa Singida. We good. Ana assist 4 kwenye ligi. Lakini kama haitoshi huyo Aziz Ki mwenyewe assist 7 kwenye ligi na chuma 15 kwenye ligi, top scorer, ambapo amekaa na Nabi msimu mzima aliyempenda zaidi, hakuwahi kufikisha hizo idadi ya magoli 10, kama amefikisha sikumbuki. You see? So unaona wazi kabisa Yanga wako hatari na wameendelea kuboresha mikataba ya wachezaji wao ambao ni nyota, na tayari naona kuna tayari story, kuna baadhi ya wachezaji wataongezwa akiwepo Prince Dube. Sasa uwe Dube katika unapozungumza miaka 5 iliyopita ukiondoa Fiston Kalala Mayele na Jean Baleke, ni moja kati ya mastreka ambao wa kigeni hatari kabisa kwenye ligi yetu. Yeah.
Tukimalizia, Benchika anaangushwa na nini Simba? Wachezaji, uongozi ama ameshindwa kutumia rasilimali zilizopo ambazo amezikuta?
Benchika ni kocha wa aina gani? Simba ni timu ya falsafa ya aina gani? Simba ni timu ambayo AKA zake tunazijua, mnyama mkali, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo inaweza kukufanya chochote muda wowote. Historia ipo hapo. Nkana Red Devils alifanywa kitu kibaya, AS Vita alifanywa kitu kibaya, Al Ahly mara mbili alifanywa vitu vibaya. Lakini kama haitoshi, tumeona Simba ambavyo huwa inafanya comeback hata kama resources haina. Imewahi fanya comeback dhidi ya Yanga 3-3, ikiwa Yanga ya moto na ina pesa ya kina Mrisho Alfan Ngasa, lakini watoto wadogo kabisa ambao walilelewa na Suleiman Matola, si ndio? Hapa nazungumza kina Christopher Edward, kina Singano, kina Ajibu hawa, Hassan Isiaka akiwa captain, timu ina wachanga wachanga kina Mkude kina nani, lakini waliweza, si ndio, kuipatisha Simba kupata alama moja dhidi ya Yanga, comeback ya 3-3. Kwa Simba ni timu ambayo huwa inajengwa katika ubora na umahiri wa kulisakata kabumbu. Umeelewa? Ndio falsafa yao, ndio maana inaitwa Lunyas, kwa maana ya kutandaza soka zuri la kuvutia. Tunafahamu historia huko nyuma, si tu miaka yenu nyinyi hapa 2010 na 20, tunazungumzia 2000 kwenda nyuma, kina Shehan Rashidi, kina Renato Sinjoole, leo naongelea yuko Ulaya, nazungumzia Suleiman Matola, huyu Verona alikuwa anaitwa, alienda Spa Sports United ya Afrika Kusini. Lakini ukirejea nyuma kabisa unawapata kina Ramadhan Reni, umeelewa vizuri, kina Marota Soma Bol Jagra, Amis Tobias Gagarino. Hapo nazungumzia vyuma kabisa kina Method Mogela fundi. Unaona neno linavyomalizia nyuma hapo. Method Mogela fundi, Ramadhani Reni, sijui Unapata kina bwana sasa kuongea sana kina John Makelele zigzag, yani hiyo zigzag ile bwana wewe. Simba ina umahiri wa kupata wachezaji wenye kucheza soka safi la kuvutia. Hussein Masha smart boy. Hawa wachezaji wote wamepita wapi? Simba eneo la kati. Kwa Simba amekuwa na sifa ya kupata wachezaji wenye kuvutia. Sasa aina ya makocha waliopita, Abdul Haki Benchika ametoka CR na mimi US Alger ambayo imechukua ubingwa dhidi ya Yanga kombe la shirikisho, ni kocha wa soka la kuvutia? Si kweli. Anacheza more direct. Simba ina wachezaji wa more direct, mimi nakataa. Kina Chama wanataka wacheze wakulegeze, wakatafute nafasi. Ukianza kuwakimbiza kimbiza kina Saido na umri wao ule, utapishana nao unachokitaka. Ndio maana always akicheza Onana au Kibu Dennis, unaona kama wanapata faida kwa mfumo wa kocha ulivyo. Umeelewa vizuri eh? Benchika ni kocha bora namba 2 Afrika mwaka 2023. Numbers don't lie. Lakini amekuja kwenye Simba ipi? Wachezaji walionao Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala wanacheza kwa kasi, ndo wing back yao. Wana kasi. Umri wao unawataka tena? Ni wale ambao tunawafahamu wa miaka mitatu minne nyuma huko iliyopita? Si kweli. Kwa hiyo resources alizonazo kocha waliye naye na Simba inavyotaka ni vitu vitatu tofauti. Wachezaji 70% wamechoka, wana uwezo, wana vipaji, yes. Quality zao ni za juu kabisa ngazi ya Afrika, mimi sikatai. Chama anacheza klabu yoyote akiwa kwenye fomu. Ngoma kabisa, amecheza Raja Casablanca, amecheza AS Vita. Umeelewa eh? Yule Che Malone Fondoh, yule beki wao Henock Inonga Baka, wanacheza klabu yoyote. Kama leo yupo Afrika Kusini Gadiel Michael, je, Shabalala akiwa kwenye fomu acheze Afrika Kusini? Kwa hiyo maana hiyo unanielewa, wachezaji alionao ni wakubwa, lakini umri wao umefanyaje? Umepita. Leo unazungumzia Saido Ntibazonkiza, alikuwa mchezaji mahiri kabisa ligi ya Ufaransa, ligi kuu, ligi 1. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wachezaji ukweli walikuwa bora, lakini sasa hivi umri umefanyaje? Mchezo wa miguu, mchezo wowote unahitaji umri pia. Energy zao zimekata, pesi hamna tena. Kwa hiyo kocha bora, mifumo yake sio Simba wanavyotaka, sio Lunya, sio kocha wa soka safi. Yeye anacheza kwa mipango zaidi. Ndio maana Yanga walikuwa wanashambulia, lakini matokeo aliyapata USM Alger akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana Kessy, nikushukuru sana.
Mbarikiwe sana Kishamba TV. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, watu waendelee kupata habari, kutaarifika, lakini si kuburudika tu na kuelimika.
Asante sana. Bwana huyo ni Justin Kessy, mchambuzi wa soka akitupa mtazamo wake wa kile ambacho amekiona kwenye dabi, lakini pia tukizitazama Simba na Yanga mara baada ya mchezo huu ambao ulizikutanisha timu hizi mbili siku ya Jumamosi. Tusubiri tuone Young Africans wanakwenda kuchukuaje ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara. Simba nao wanakwenda kujipangaje pia kwa msimu unaofuata, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama vile wamekosa chochote. Tusubiri tuone kama kwenye ligi ya Muungano wanaweza wakafanya kitu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.